Hivi unafahamu ya kuwa jeshi la taifa la Rwanda, yaani Rwandan Defense Force, ni miongoni mwa majeshi yanayoogopwa zaidi, sio tu na maadui zake, bali hata na mataifa makubwa duniani. Jeshi hili lina vikosi vya wanajeshi wenye nidhamu ya hali ya juu na weledi mkubwa, ambapo inaelezwa ya kwamba kutokana na uwezo wake, Rwanda inaweza kuvamia taifa lolote lile ndani ya bara la Afrika. Na hii ndiyo maana rais wa taifa hilo Paul Kagame haonyeshi hofu yoyote wakati anapozungumzia juu ya kuipiga Kongo, taifa ambalo limeizidi nchi hiyo kwa ukubwa mara 89. Kagame hakuishia hapo, alienda mbali zaidi na kutishia kuipiga Afrika ya Kusini pamoja na mataifa mengine yatakayojaribu kuisogelea Rwanda. Na hii ni kutokana na kuwa Kagame ana imani ya kwamba jeshi lake linaweza kukabiliana na vitisho vyovyote vya adui zake. Yaani Rwanda, taifa dogo linalopatikana Afrika ya Mashariki, lina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 26,768. Sasa mkoa wa Tabora nchini Tanzania una eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 76,151. Hii ikiwa na maana ya kuwa mkoa huu ni mkubwa karibu mara tatu ya taifa la Rwanda. Sasa swali ni je, imewezekana vipi taifa hili dogo lililoanzia chini kabisa kutokea kwenye historia mbaya na ya kutisha ya vita vya wenyewe kwa wenyewe hadi kuwa moja ya mataifa yenye jeshi imara na hatari zaidi barani Afrika? Na ni kwa namna gani rais wa taifa hili Paul Kagame alivyoweza kubadilisha jeshi lake hadi kuwa moja ya majeshi yenye nidhamu na mikakati imara barani Afrika? Na ni kwa nini maadui wanahofia kuingia kwenye mkenge wa kupigana na taifa hili? Kama ndiyo kwanza unakutana na channel hii, please subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kuwa karibu na story na makala nzuri kama hizi. Na kama utavutiwa zaidi na makala haya, basi usiache kulike pamoja na kushare na wengine video hii. Uwezo na uimara wa kijeshi wa taifa la Rwanda unaanzia mbali kabisa tangu katika mapambano ya kisiasa. Hivyo kuelewa namna ambavyo taifa hili limekuwa na jeshi lenye nidhamu na mikakati mizito, lazima turudi nyuma kufahamu lilipoanzia. Kabla ya Rwanda kupata uhuru, ilikuwa ikiongozwa na mfumo wa kifalme, huku wakoloni wakiwa na ushawishi mkubwa wa kila jambo linaloendelea nchini humo. Kuanzia mwaka 1931, Rwanda ilikuwa ikiongozwa na mfalme aliyefahamika kama Mutara wa Tatu. Wakati huo, watawala wa kikoloni kuanzia Wajerumani na baadaye Wabelgiji walionekana kuwapendelea sana Watusi kuliko Wahutu. Hivyo Wahutu walikuwa hawapendezwi kabisa na hali hiyo. Mnamo mwaka 1959, Wahutu walianzisha machafuko makubwa nchini humo yaliyopelekea vifo vya mamia Watusi, huku maelfu ya raia wakikimbia nchi hiyo kwenda katika nchi jirani. Machafuko haya ndiyo yaliyopelekea kuzaliwa kwa mapinduzi ya Wahutu ama the Hutu Revolution, ambapo Wahutu walikuwa wakikiwasha kweli kweli nchini Rwanda kutokana na kudai kuchoshwa na upendeleo wanaopewa Watusi. Hivyo walipanga kuondoa kabisa katika uso wa Rwanda, hasa katika maeneo ya uongozi. Machafuko haya yalipelekea vifo vya Watutsi takriban 150,000. Sasa kwa wale walioponea chupuchupu katika machafuko haya, walikimbilia katika nchi jirani ikiwemo Kongo, Uganda na Tanzania. Kiliuondoa uongozi wa Watutsi katika taifa la Rwanda. Wakati wa machafuko haya, wananchi wa kawaida kutoka katika kabila la Wahutu walishikilia mapanga, mikuki pamoja na silaha mbalimbali, ambapo walitembea kila kona, kijiji kwa kijiji, na walichoma makazi ya Watutsi pamoja na kuua yoyote watakayemkuta katika makazi hayo. Miongoni mwa Watutsi waliokimbia taifa hilo ilikuwemo pia familia ya Paul Kagame, ambapo walikimbilia katika taifa la Uganda. Wakati huo Kagame alikuwa na umri wa miaka 2 pekee, na nikufahamishe tu ya kwamba Kagame aliishi kipindi chote cha ujana wake, yaani karibu miaka 30, kama mkimbizi katika taifa la Uganda. Wakati akiwa katika kambi ya wakimbizi nchini Uganda, Kagame alikutana na Fred Rwigema ambaye familia yake ilikimbia Rwanda mwaka mmoja baada ile ya Kagame, yaani mwaka 1960. Jamaa hao wawili wakawa maswaiba wakubwa sana na ndio waliokuja kuwa alama za mapambano ya kulikomboa taifa la Rwanda dhidi ya uongozi wenye kuleta chuki za kikabila na machafuko yasiyoisha. Paul Kagame alisoma elimu ya msingi nchini Uganda ambapo alijifunza Kiingereza katika darasa la wakimbizi. Baadaye akiwa na umri wa miaka 9, alihamia katika shule ya serikali ya Ntare, moja ya shule bora wakati huo nchini Uganda. Wakati akiwa mwanafunzi, Kagame alikuwa kichwa kweli kweli darasani, ambapo mwaka wa mwisho wa elimu ya msingi, yaani primary, Kagame aliongoza darasa lake kwa kushika nafasi ya kwanza. Mafanikio ya kitaaluma ya Kagame yalikuwa yameshaanza kuleta changamoto kwa mamlaka za nchini Uganda. Kutokana na kanuni za taifa hilo wakati huo, wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika mitihani yao ya elimu ya msingi walikuwa wakilipiwa fedha kwenda kusoma shule za sekondari, yaani hii ni sawa na kusema scholarship. Isivyo bahati, kutokana na kuwa Kagame hakuwa raia wa Uganda, hakukidhi vigezo na hivyo hakuweza kupata ufadhili wa masomo licha ya kuwa ufaulu wake ulikuwa mkubwa. Lakini Mungu alikuwa upande wake bwana, ambapo baada ya kukosa ufadhili, familia moja kutoka nchini Ubelgiji iliyokuwa na ukaribu na familia ya Kagame ilimlipia kwenda shule ya sekondari, ambapo alisoma katika shule ya sekondari ya Ntare. Wakati wote tangu alipotoka nchini Rwanda mwaka 1959 hakuwahi kuikanyaga tena ardhi ya taifa hilo. Muda ulivyozidi kusogea, kijana Kagame alikuwa na shauku ya kufahamu zaidi juu ya nchi yake aliyozaliwa. Kijana mdogo Kagame alianza safari ya kujitafuta na kufahamu mengi kuhusiana na asili yake. Hatimaye mwaka 1977 na mwaka 1978, Kagame kwa nyakati tofauti alitembelea kimya kimya taifa la Rwanda ili kuweza kupata taarifa mbalimbali muhimu juu ya taifa lake. Nikurudishe nyuma kidogo. Miaka mitatu baada ya familia ya Kagame kukimbilia nchini Uganda, yaani mwaka 1962, taifa hili lilipata uhuru wake. Na wakati huo Kagame alikuwa mtoto mwenye umri wa miaka 5 anayeishi na familia yake katika kambi ya wakimbizi nchini Uganda. Sasa baada ya uhuru, taifa hili liliongozwa na bwana mmoja aliyefahamika kama Gregoire Kayibanda, aliyetokea katika jamii ya Wahutu, ambaye alikuza sana mgawanyiko, ambapo aliwapendelea zaidi watu wa kabila lake na kuwatenga Watutsi. Hata hivyo, mwaka 1973 Meja Jenerali Juvenal Habyarimana aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Kayibanda na kuchukua madaraka, ambapo aliendelea kuwadidimiza jamii ya watu wa Watutsi. Kiujumla, hakuna kilichobadilika, zaidi sana mambo yalizidi kuwa mabaya. Sasa wakati wa miaka 1977 na 78 ambayo Kagame aliingia kimya kimya katika taifa la Rwanda, alikutana na watu wengi. Lengo lilikuwa ni kufahamu hali ya kisiasa na kijamii, lakini pia kukutana na watu ambao wanaweza kuwa na msaada kwake katika mambo kadhaa alikuwa amepanga kuyafanya hapo baadaye. Safari za Kagame katika taifa la Rwanda zilikuza sana mtizamo wake juu ya masuala ya kiuchumi pamoja na kisiasa katika taifa hilo. Hatimaye, wazo la kuwakomboa Wanyarwanda waliokuwa wakiishi kama wakimbizi katika mataifa mbalimbali, lakini pia wazo la kurudi Rwanda na kuingia katika siasa za nchi hiyo likazaliwa katika kichwa cha kijana Kagame. Maisha ya Kagame yalikuja kubadilika kwa kiasi kikubwa baada ya kukutana na mtu aliyekuja kuwa mmoja wa walimu wake wakubwa waliomtengenezea ari ya kuingia katika siasa. Mtu huyu alikuwa ni raia wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Alikuwa askari na kiongozi wa waasi wa msituni wa National Resistance Army, yaani NRA. Museveni alikuwa ni mwanaharakati wa kisiasa na askari mwenye uzoefu mkubwa ambaye wakati huo alikuwa kiumri amemzidi Kagame kwa miaka 12 na tayari alishajipambanua kama mkosoaji wa namna ambavyo mamlaka zilikuwa zikiendesha taifa la Uganda. Museveni anatokea katika kabila la watu wa Hima ambao wanaendana kwa ukaribu kabisa na watu wa kabila la Watutsi kutoka nchini Rwanda. Museveni alikuwa akifahamu namna ambavyo raia wa Rwanda walikuwa wameishi katika taifa hilo na aliamini ya kuwa itakuwa ni rahisi kwa vijana kama Paul Kagame kuingia katika jeshi lake kupambana kumng'oa Idi Amini na baadaye Milton Obote, huku akiwaahidi nafasi mbalimbali za uongozi katika jeshi lake. Kundi la Museveni la NRA lilikuwa limejikita katika nidhamu ya hali ya juu na halikuruhusu masuala ya rushwa pamoja na upendeleo, lakini pia lilihusisha mazoezi makali ya askari wake. Vijana wa mwanzoni kabisa ambao Museveni aliwachukua alikuwa ni Fred Rwigema, rafiki wa utotoni wa Kagame, ambaye alifanya mafunzo ya kijeshi na Museveni hapa nchini Tanzania pamoja na nchini Msumbiji. Katika vita vya Kagera vya mwaka 1979 kati ya Tanzania na Uganda, Museveni pamoja na vikosi vyake walipigana kutokea upande wa Tanzania, ambapo vita hii ilipelekea kumng'oa madarakani dikteta Nduli Idi Amini Dada. Baada ya vita vya Kagera, Museveni akawa mjumbe wa serikali ya mpito na ushiriki wake katika vita hivyo uliwavutia sana Wanyarwanda waliokuwa nchini Uganda, ikiwemo Kagame na Rwigema, ambao walionekana kumsapoti Yoweri Museveni. Mara baada ya kujiunga na kundi la Museveni, Kagame alisafiri hadi nchini Tanzania, ambapo wakati huo Tanzania chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere ilikuwa imejipambanua kulinda uongozi mpya wa Uganda chini ya Milton Obote, na ilimpatia Kagame mafunzo ya kijeshi ikiwemo mafunzo ya kishushushu pamoja na usalama. Wakati hayo yakiendelea, Museveni alikuwa akikasirishwa sana na uongozi wa Milton Obote, na ilipofika mwaka 1981 kundi lake la msituni la National Resistance Army, yani NRA, lilifanya shambulio la kwanza la kijeshi dhidi ya serikali ya Uganda. Wakati huo kundi la Museveni lilikuwa na askari wachache kweli kweli, lakini uwezo wao katika medani ya vita uliwafanya kufanya mashambulio yaliyokuwa na mafanikio makubwa. Wakati huo Mwamba Kagame pamoja na rafiki yake Fred Rwigema walikuwa miongoni mwa wanajeshi wa msituni waliokuwa chini ya Museveni. Ndani ya muda mfupi, Uganda ikaingia katika machafuko na mauaji kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa wakati wote huo wa vita, Paul Kagame alikuwa akifanya kazi kama afisa usalama katika kundi la NRA, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kukusanya taarifa kutoka maeneo ya vijijini, majukumu muhimu kabisa hasa kwa kundi hili la Museveni lililokuwa na askari wachache. Mara kibao, Kagame alikuwa akipewa kazi nyingi na kwenda kuzitekeleza katika sehemu mbalimbali, ambapo aliweza kutumwa akiwa mwenyewe ama wakati mwingine kusindikizwa na afisa mmoja ama wawili. Kazi yake ilikuwa ni kufanya tathmini ya uwezo wa adui pamoja na operesheni zozote za kijeshi katika maeneo mbalimbali. Sasa baada ya Museveni na kundi lake kufanikiwa kumng'oa madarakani Milton Obote mwaka 1986, Kagame alipanda cheo na kuwa mkuu wa usalama katika jeshi la Uganda. Ushiriki na uzoefu wa Paul Kagame pamoja na rafiki yake Fred Rwigema katika jeshi pamoja na siasa za NRA siyo jambo la kubeza hata kidogo. Kagame na Rwigema pamoja na raia wengine wa Rwanda nchini Uganda walioungana kupigana kumsaidia Museveni kuingia madarakani, walianza kuwaza ya kwamba kama NRA imefanikiwa kuikomboa Uganda, kwa nini wao washindwe kufanya hivyo nchini Rwanda? Sasa kutokana na haya, mnamo mwaka 1987 walianzisha chama cha Rwandan Patriotic Front, yani RPF, ambapo Fred Rwigema akawa mwenyekiti na Kagame akawa miongoni mwa viongozi wa chama hicho, huku wakifuata mafunzo walioyapata kutoka kwa kundi la Museveni. Ni kupitia chama hicho ndipo lilipozaliwa jeshi la msituni la Rwandan Patriotic Army, yani RPA. Wakati huo Kagame na Rwigema walikuwa na nafasi mbalimbali katika jeshi la Uganda. Mnamo mwishoni mwa mwaka 1989, Museveni alianza kuhisi anaweza kuja kuzidiwa nguvu na jamaa hawa, ambapo aliwashusha vyeo Kagame pamoja na Rwigema. Mnamo mwaka 1990, Rais Yoweri Museveni alimtuma Kagame kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi nchini Marekani, ambapo iliaminika ya kwamba huo ulikuwa ni mkakati wa kumtoa Kagame nje ya Uganda. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 1990, Fred Rwigema aliamua kukiwasha na kuivamia Rwanda, Akitokea kaskazini mwa Uganda, akiwa pamoja na kundi la askari ambao tayari walikuwa katika jeshi la RPA. Lengo kubwa lilikuwa ni kufanya operesheni ya kijeshi nchini Rwanda itakayodhibiti vikosi vya Rwanda na kupelekea kuwepo kwa maridhiano yatakayopelekea kurejea kwa amani kwa Wanyarwanda waliokuwa wakiishi kama wakimbizi katika mataifa mbalimbali ya jirani. Hata hivyo, siku moja tu baada ya operesheni hiyo, jambo baya kabisa likatokea. Fred Rwigema aliuawa Oktoba 2 mwaka 1990. Kifo chake cha ghafla kililiacha jeshi la RPA katika hali ya sintofahamu, huku wakikosa uongozi thabiti utakaoweza kuwezesha kufanikisha azma aliyokuwa nayo Rwigema. Serikali ya Rwanda wakati huo ikipewa sapoti na Ufaransa, Ubelgiji na Zaire, ambayo kwa sasa ndiyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walifanya mashambulizi na kuwadhoofisha RPA, ambapo iliwarudisha nyuma kabisa na kwa kiasi kikubwa kulisambaratisha kundi hilo. Hii ingeweza kuwa mwisho wa kundi la askari la RPA. Hata hivyo, katika kipindi hiki kigumu, Paul Kagame akaingia kati na kubadili kabisa mwelekeo mzima wa vita hivyo. Wakati wa kifo cha Rwigema, Paul Kagame alikuwa katika mafunzo ya kijeshi nchini Marekani, katika moja ya vyuo bora kabisa vya kijeshi duniani. Kagame alishakuwa amejipambanua kama msuka mipango bora na kamanda mwenye nidhamu tangu akiwa katika kundi la waasi wa Museveni la NRA na baadaye katika jeshi la Uganda. Mara tu baada ya kusikia juu ya kifo cha Rwigema, mara moja Kagame alisitisha mafunzo yake nchini Marekani na kurejea nchini Uganda, ambapo alichukua uongozi wa RPA. Kurejea kwake katika kundi hilo kulibadilisha kabisa taswira mgogoro huo. Kagame alipangilia upya vikosi vya RPA huku akirudisha nidhamu na kuweka mkakati mzuri wa mamlaka. Katika uongozi wake, RPA ilibadilika kutoka kikosi cha waasi kisichokuwa na mwelekeo hadi kuwa jeshi la waasi lenye uwezo mkubwa na dhima pamoja na mikakati inayoeleweka. Tofauti na makundi mengine ya waasi yaliyokuwa na askari wasio na nidhamu, Kagame alileta msingi pamoja na taratibu za kufuata ndani ya jeshi lake, ambapo kwa wale waliokiuka adhabu yake ilikuwa ni kali kweli kweli. Usimamizi wa Kagame kuimarisha nidhamu katika vikosi vyake ilikuwa na faida kubwa sana, hasa kwa kutengeneza imani kutoka kwa jamii, lakini pia kupata sapoti ya wananchi wa kawaida ndani ya taifa la Rwanda na pia katika jamii za kimataifa. Kagame aliamini ya kuwa kuwa na jeshi lenye nidhamu linaweza kushinda sio tu katika uwanja wa vita, bali hata kujenga imani ya watu, jambo ambalo viongozi wengine wa makundi ya waasi walishindwa kulisimamia. Chini ya uongozi wa Kamanda Kagame, jeshi la RPA lilifanikiwa kujiimarisha katika mikakati pamoja na mbinu za kipekee za kivita na kujiimarisha katika mwendo wa kuyafahamu mazingira yote yanayowazunguka. Licha ya kuwa kundi la Kagame la RPA lilikuwa na askari wachache ikilinganishwa na wale wa jeshi la Rwanda wakati huo, lakini mwamba Kagame alitumia mbinu za kipekee. Kwanza kabisa, alitumia vikosi vichache vichache kwa makundi, ambapo alikuwa akituma kundi la askari wachache sehemu fulani ndani ya Rwanda na kisha wanapiga na kuondoka, na hii kwa kizungu ndiyo inayofahamika kama hit and run. Hii ilikuwa ni moja ya mbinu bora kabisa za kumdhoofisha adui, hasa kutokana na ukweli ya kwamba kundi moja linaweza kupiga sehemu moja na kuondoka, kisha jingine likapiga sehemu nyingine, jambo ambalo lilikuwa likimchanganya adui, huku akihisi ya kwamba RPA ilikuwa ni kundi kubwa la askari. Mbinu nyingine aliyoihakikisha Kagame katika kundi lake ilikuwa ni kuimarisha ufuatiliaji ama surveillance pamoja na intelijensia. RPA ilijikita katika ufuatiliaji juu ya hali ilivyo katika taifa la Rwanda ili kukusanya taarifa muhimu za movement mbalimbali za wanajeshi wa taifa la Rwanda wakati huo. Hii iliwasaidia kufanya mashambulizi sahihi na yenye mafanikio makubwa, wakitarget misafara ya askari, kambi zao pamoja na maeneo mengine. Kagame alikuza uwezo wa kushambulia na kuondoka kwa haraka kwa wanajeshi wake kabla wanajeshi wa Rwanda kujikusanya na kushambulia kwa pamoja. Mbinu hii iliwapa nafasi kubwa RPA katika vita hivyo, ambapo walionekana kuwa bora zaidi ikilinganishwa na jeshi la Rwanda lililokuwa na mbinu duni na uwezo mdogo katika uwanja wa vita. Hadi kufikia mwanzoni mwa miaka 1990, RPA ilikuwa imeshajinyakulia maeneo kadhaa ndani ya taifa la Rwanda. Na licha ya serikali ya Rwanda kupewa sapoti na mataifa mengine, bado jeshi la RPA lilikuwa limeendelea kukita mizizi katika maeneo mbalimbali. Na ilipofika mwaka 1993, mikakati ya Kagame katika kundi la RPA ilikuwa tayari imeshafanikisha kuyashikilia maeneo kadhaa ya Rwanda, hasa katika eneo la kaskazini mwa taifa hilo, jambo ambalo lililazimu serikali ya Habyarimana kuomba mkutano majadiliano ya kusitisha mapigano. Mazungumzo haya ya kusitisha mapigano yalifanyika katika mji wa Arusha nchini Tanzania, ambayo yalikuwa na lengo la kuleta maridhiano na kutengeneza serikali jumuishi kati ya RPF na serikali ya Habyarimana. Hata hivyo, bado hali ya taharuki iliendelea kuongezeka na makubaliano haya ya amani hayakufanikiwa kwa 100%. Kabla tujaendelea mbali zaidi, niambie kama unafurahia video hii. Niandikie katika upande wa comment, lakini pia hakikisha una subscribe, like, share, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Haya, twende kazi. Kila kitu kilibadilika mnamo Aprili 6 mwaka 1994. Siku hii ndege iliyokuwa imembeba Rais Juvenal Habyarimana aliyetokea jamii ya Wahutu ilidunguliwa mjini Kigali. Katika ndege hiyo alikuwemo pia Rais wa Burundi Cyprien Ntaryamira aliyetoka katika kabila la Wahutu, ambapo ndege hiyo ilidunguliwa wakati ilipokuwa njiani ikielekea kutua katika mji wa Kigali. Hapa ndipo kile kinachofahamika sasa kama mauaji ya kimbari ya Rwanda kilipoanzia. Ndani ya kipindi cha siku 100, karibu Watutsi milioni 1 waliuawa na vikundi vya Wahutu wenye silaha kali, huku wakipewa sapoti na baadhi ya wanajeshi wa Rwanda. Jamii za kimataifa zilionekana kwa kiasi kikubwa kushindwa kuingilia kati mauaji haya, ambapo Kagame aliamua kuanzisha tena sehemu ya mwisho ya kampeni yake ya kijeshi ya RPA kwa nguvu kabisa na kuanza safari ya kuchukua mji wa Kigali. Ilipofika Julai mwaka 1994, RPA ilikuwa imefanikiwa kuweka mji wa Kigali na Butare katika himaya yao na kufurusha madarakani uongozi uliotekeleza mauaji ya kimbari na kufanikisha kusitisha kabisa vita katika taifa hilo. Uongozi wa Paul Kagame katika uvamizi wa miaka 1990 pamoja na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilibadili RPA kutoka kuwa kundi la waasi hadi kuwa jeshi lenye misingi imara, nidhamu na taaluma ya hali ya juu. Uwezo wake mkubwa wa kimkakati pamoja na kusimamia misingi ya sheria na taratibu zilianzisha mwanzo mpya na uwezo mkubwa wa kijeshi katika taifa la Rwanda. Kwa sasa jeshi la Rwanda linatajwa kama miongoni mwa majeshi yenye uwezo mkubwa na yenye nidhamu kubwa zaidi barani Afrika. Taratibu na filosofia za kijeshi za Kagame zimeendelea kuwa na mchango mkubwa katika mpango wa amani wa Rwanda, kukabiliana na operesheni za waasi pamoja na mikakati ya kikanda ya ulinzi. Hata hivyo, Kagame alifahamu ya kwamba ushindi wa kijeshi pekee haukuwa unatosha. Alifahamu ya kuwa Rwanda inahitaji kusukwa upya kwa vikosi vyake vya ulinzi ili kuhakikisha kuna kuwepo na utulivu, na zaidi ya hapo, kuhakikisha taifa hilo halirudi tena katika machafuko. Kagame alitambua ya kwamba endapo angejikita zaidi kwa askari kutoka kwa kabila lake la Watutsi, ingeongeza mgawanyiko wa kikabila ambao ndio chanzo kilichopelekea machafuko kwa miongo mingi ndani ya taifa hilo. Sasa ili kuweza kujenga jeshi la taifa, Kagame alianzisha programu ya kipekee ya kijeshi katika historia ya Afrika. Tofauti na kuwaadhibu wanajeshi wa serikali, aliamuru ushirikiano kati ya jeshi la RPA pamoja na wanajeshi ambao hawakuhusika katika mauaji ya kimbari. Lengo la Mwamba Kagame halikuwa tu kuzuia vita vingine vya wenyewe kwa wenyewe, Bali kutengeneza taasisi jumuishi ya kijeshi yenye weledi na isiyo na ukabila itakayoweza kuwatumikia Wanyarwanda wote. Ilipofika mwaka 2000, RPA ilikuwa imeshabadilika kabisa na kuwa jeshi lenye weledi wa hali ya juu, jambo ambalo baadaye jeshi hili lilibadilishwa jina na kuwa RDF, yani Rwandan Defense Force, yani jeshi la ulinzi la Rwanda. Jeshi hili halikuwa tena jeshi lililojikita katika ulinzi wa nchi pekee, bali RDF ilibadilika kuwa jeshi imara lenye mafunzo hatari na nidhamu ya hali ya juu, lenye uwezo wa kushiriki katika mission na operesheni mbalimbali za kikanda za ulinzi ndani ya bara la Afrika. Leo hii chini ya uongozi wa Kagame, jeshi la Rwanda limetengeneza hadhi ya kuogopwa kila kona, ambapo limepelekea maadui, vikundi vya kigaidi pamoja na mataifa mbalimbali kuhofia kujihusisha na mgogoro dhidi ya taifa hili. Miongoni mwa sifa za kipekee za jeshi la Rwanda ni pamoja na misingi yake ya nidhamu pamoja na mafunzo makali yenye viwango vikubwa ikilinganishwa na mataifa mengine, ambayo jeshi linaonekana kama chombo cha kudidimiza siasa za vyama pinzani ama kujinufaisha kwa vikundi vichache. Kagame alihakikisha ya kwamba wanajeshi wa Rwanda wanafanya kazi katika misingi iliyonyooka ya kitaaluma, na ndio maana wanajeshi wa RDF wanapewa mafunzo ya viwango vya juu, mafunzo wanayopewa vikosi hatari duniani kama vile US Navy SEALs ama British SAS. Zaidi ya hapo, maafisa wa kijeshi nchini Rwanda mara kwa mara wamekuwa wakipatiwa mafunzo katika miongoni mwa vyuo bora na vyenye hadhi katika mataifa ya Marekani, China, Ufaransa, Israel pamoja na Urusi. Kitu cha kuvutia zaidi ni kuwa Kagame ameutumia uwezo wa kijeshi wa Rwanda kama chombo cha kidiplomasia, ambapo ameiweka nchi yake kama mmoja wa wadau wa masuala ya ulinzi kwa mataifa ya Afrika na hata mataifa yenye nguvu duniani. Mkakati huo haujaimarisha ushawishi wa Rwanda kwa mataifa ya Afrika pekee, bali umepelekea kuongezeka kwa nafasi za kiuchumi kwa taifa hilo. Mfano tu, katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, yaani Central African Republic, vikosi vya Rwanda vilipelekwa nchini humo chini ya makubaliano ya pamoja ya ulinzi, ambapo Rwanda ilifanya hivyo kwa makubaliano kwamba kampuni zake za madini kupewa nafasi ya kufanya kazi za uchimbaji katika taifa hilo. Nchini Msumbiji, msaada wa kijeshi wa Rwanda umeimarisha ushirikiano wa kiuchumi wa Rwanda na kuhakikisha kuwa biashara za Rwanda zinapata nafasi katika sekta za gesi asilia pamoja na madini nchini humo. Kwa sasa Rwanda inaonekana kama mshirika mzuri wa amani, ambapo taifa hili ni la nne kwa mataifa yanayoshiriki katika misheni za amani duniani, jambo ambalo linampa Kagame nafasi ya kipekee ya kushiriki katika majadiliano ya ulinzi duniani. Rwanda chini ya Kagame imesimamia msemo wa Kiingereza usemao African Solutions for African Problems, akisisitiza haja ya mataifa ya Afrika kutatua changamoto zao za kiulinzi bila ya kutegemea msaada wa kijeshi kutoka kwa mataifa ya kigeni. Hii inathibitishwa katika taifa la Msumbiji, ambapo vikosi vya Rwanda vilifanikiwa kuwadhibiti na kuwafurusha waasi katika eneo la Cabo Delgado na kuleta amani na utulivu katika eneo hilo na kulinda maeneo muhimu yenye nishati. Kutokana na ushiriki mkubwa wa jeshi la Rwanda katika mikakati ya amani ndani ya bara la Afrika, imepelekea mchango wake kutambuliwa na Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Mfano tu, mwaka 2022 Umoja wa Ulaya uliipatia Rwanda dola za Kimarekani milioni 22 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 55 za Kitanzania ili kusaidia shughuli zake za kijeshi katika taifa la Msumbiji. Zaidi ya hapo, vikosi vya RDF vimekuwa vikipata nafasi ya mafunzo pamoja na vifaa kutoka katika mataifa ya NATO, jambo ambalo limekuza uwezo wao, ambapo mataifa ya Magharibi yanaitazama Rwanda kama mshirika anayeweza kuleta utulivu katika maeneo yenye machafuko bila ya kuhitaji msaada wa moja kwa moja wa kijeshi. Uongozi wa Paul Kagame umelifanya taifa hilo dogo Kuwa miongoni mwa mataifa yenye jeshi imara na lenye mchango mkubwa katika operesheni za ulinzi ndani ya bara la Afrika, na misingi yake imeendelea kutoa taswira na somo kubwa kwa mataifa mengi ndani na nje ya Afrika. Unadhani kuna taifa lolote ndani ya Afrika linaloweza kujaribu kupigana na Rwanda? Na je, unadhani Rwanda inaweza kukabiliana na uvamizi wa taifa la Magharibi? Niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.